Swali langu linapatikana katika ukurasa wa 31 pale chini kabisa kwenye kipengele namba 3. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri inaundwa na pande tatu. Kwanza ni wataalamu, pili waheshimiwa madiwani na wananchi. Tunakwenda kukamilisha kuwa halmashauri. Tunafanya kazi kwa kutegemeana. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi kifupi kilichopita tumefanya kazi ya kukusanya ushuru, hususan ushuru wa mazao kwa kugombana sana na wananchi. Tulitumia nguvu kubwa kweli kweli, ikapelekea baraza la waheshimiwa madiwani kutunga sheria ndogo ambayo iende katengeneze mahusiano rafiki juu ya ukusanyaji wa ushuru kati ya serikali kwa maana ya halmashauri na wananchi, lakini isiathiri kabisa mapato ya halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa namba 3 nilipokuwa napasema chini kabisa kwenye ukurasa wa 31 kuna kipengele kinasema taarifa ya kukamilika kwa mchakato wa kutunga sheria ndogo za ada na ushuru za halmashauri ya wilaya ya Mbarali za mwaka 2023. Swali langu Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kujua mchakato huu ambao unasema umekamilika, taarifa hizi ni ule ule ambao waheshimiwa madiwani tuliupendekeza au kuna kitu kingine? Kwa sababu hapa hatuoni kitini kinachoonyesha kinaambatana na mchakato wa ukamilikaji wa katiba. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwamba halmashauri tulikaa tukatunga hizo sheria mpya kwa maana kufanya marekebisho ya sheria zetu na zilienda kwenye hizo mamlaka zingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa nina sheria mbili. Ya kwanza tuna rasimu ambayo sisi kama baraza la madiwani tuliipendekeza, lakini tunayo sheria iliyorudi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa yako naomba nisome zote mbili ili wajumbe waweze kujua nini tuliamua na nini kimerudi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kwanza kwenye eneo hili la ushuru, nadhani hiyo ndio kama roho ya halmashauri. Sheria ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti tuliitunga inasema kwa mtu yoyote atakayesafirisha mazao zaidi ya tani 1 kutoka kata moja kwenda kata nyingine na nje ya wilaya ya Mbarali atapaswa kulipa ushuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ndio tulitunga. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria iliyorudi anasema mtu yoyote atakayesafirisha mazao zaidi ya tani 1 kutoka eneo lolote la halmashauri atapaswa kulipa ushuru. Kwa hiyo iliyorudi ni hii, tuliyotunga ni hii. Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Rasimu yetu ambayo tulipendekeza kama baraza la waheshimiwa madiwani na ndio lenye mamlaka ya kutunga sheria ndogo ndogo ndani ya halmashauri yake husika, tulisema mazao, ushuru wa mazao utozwe kwenye mipaka ya kata kwenda kata. Na hii sheria ambayo inasomwa na mjumbe kwamba sasa imerudi inasema utozwe eneo lolote. Eneo lipi?
Nijibu hoja au swali la mjumbe Mheshimiwa Makao, diwani kata ya Rujewa. Ni kweli mchakato ulifanyika kama mtoa hoja alivyozungumza, na nimshukuru pia mjumbe wa kamati ya fedha Mheshimiwa Bahati, naye pia amefafanua kama ambavyo Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri alimruhusu, na nimshukuru pia kwamba ameenda na ile rasimu ambayo sisi tuliandaa kama baraza, kwa sababu tuko kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. Katika mamlaka ya serikali za mitaa 184 na sisi ni miongoni, sio kwamba sisi tumejitenga kivile, na ndio maana tuna mkoa lakini pia tuna wizara. Kwa hiyo baada ya hiyo rasimu kuwa imekamilika, sisi tuliipeleka kama ambavyo baraza la madiwani lilikuwa limepitisha, ikaenda mkoani kwa maana ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya kwa kushirikiana na wataalamu wake, katibu tawala wa mkoa pamoja na wataalamu walioko secretariat ya mkoa wa Mbeya. Ikatoka hapo ikaenda kwa waziri mwenye dhamana, kwa maana ya waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa, Mheshimiwa Mchengerwa. Ilivyofika kule ikapitiwa na wataalamu. So naye pia na wataalamu. Yeye ni mheshimiwa waziri, lakini ana wataalamu naye pia kwenye wizara yake, ana katibu mkuu, lakini pia ana wakurugenzi wasaidizi kwenye kitengo hicho. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, ilivyopitiwa hiyo rasimu na wakiwa wanalinganisha pia huenda hata na rasimu ile nyingine iliyopita, wao wana mamlaka pia ya kurekebisha, kwa sababu wale ni wizara na sisi ni halmashauri, lakini tukumbuke tunao mkoa. Lakini zaidi ya hapo tulipokea barua mheshimiwa mwenyekiti, ambayo mimi sikuwepo, lakini ilikuja mkurugenzi, kaimu mkurugenzi akiwepo, Inafafanua, imetoka ofisi ya Katibu Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Yahusu mkurugenzi mtendaji, naomba nisome ni fupi. Mkurugenzi mtendaji Halmashauri Mbarali, sanduku la posta 237 Lujewa. Yahusu sheria ndogo. Tumepokea, tafadhali usika nasoma tajwa hapo juu. Tumepokea sheria ndogo za ada na ushuru kutoka halmashauri ya wilaya ya Mbarali kwa barua yenye kumbukumbu namba, nina nakala moja. Kwa barua yenye kumbukumbu namba iko pale CAE nukta 67 mkwaju 319 mkwaju 01 E ya tarehe 19 Julai 2023. Maana yake anajibu si tulivyopeleka hii sheria ndogo yetu kama ambavyo rasimu tulivyokuwa tumeipendekeza. Namba 3, wakati tunafanyia kazi sheria ndogo hiyo tumebaini kasoro katika kifungu cha 71B ambacho kinasema, ananukuu, katibu mkuu ananukuu, kwa mtu yeyote atakayesafirisha mazao zaidi ya tani moja kutoka kata moja kwenda kata nyingine na nje ya wilaya. Ndicho alichokuwa anakisema pale mjumbe wa kamati ya fedha. Kifungu hicho kinakwenda kinyume, naomba nirudie. Kifungu hicho kinakwenda kinyume na kifungu cha 61T cha sheria ya fedha za serikali za mitaa sura namba 290. Nimetangulia kusema kwamba sisi ni sehemu ya mamlaka ya serikali za mitaa, ambacho kinatamka kuwa mtu yoyote anayenunua mazao katika eneo la halmashauri atanunua kwa bei ya soko katika eneo la uzalishaji. Mnunuzi huyo atalazimika kulipa ushuru wa mazao endapo mazao hayo yanazidi tani moja. Mazao chini ya tani moja hayatalipiwa ushuru wa mazao. Namba 5, kifungu hicho kinachanganya dhana mbili ambayo ni ushuru wa mazao na ushuru wa usafirishaji wa mazao uliofutwa kwa sheria ya fedha ya mwaka 2006, yani plying fee. Ushuru wa mazao hulipwa na mnunuzi kwa 3% at source and at farm gate price, 3%. Sisi mnajua wote tunatoza shilingi 1000, hatufati bei ya soko. Hilo nalo niliweke wazi. Kama mpunga leo ni shilingi 100,000 gunia, tunatakiwa tutoze 3000 kwa sababu ndiyo bei ya soko ya kipindi hicho. Na hutozwa kwa mazao yanayozidi tani moja. Sheria ya fedha ya serikali za mitaa sura namba 290 haina kipengele cha kutoza ushuru wa kusafirisha mazao, yani plying fee. Namba 6, Ofisi ya Rais TAMISEMI inapenda kulikumbusha baraza la madiwani kwamba madhumuni ya kutungwa kwa sheria za fedha za serikali za mitaa ni kuziwezesha halmashauri kukusanya mapato ya kutosha ili ziweze kujiendesha kwa ufanisi na kutoa huduma bora kwa wananchi. Kwa mantiki hiyo, baraza la madiwani linapotunga sheria ndogo kwa lengo la kukuza mapato ya halmashauri linatakiwa kufanya hivyo pasipo kukiuka sheria za Bunge. Kwa barua hii wananijulisha mimi sasa, kwa barua hii tunakujulisha kuwa kifungu hicho kimeondolewa kwa kuwa kinakinzana na sheria ya fedha ya serikali za mitaa. Aidha, unaelekezwa kulikumbusha baraza la madiwani kuzingatia matakwa ya sheria za Bunge wakati wa kutunga sheria ndogo na kutakiwa utekelezaji mwema. Mgendela EJ EG kwa niaba ya Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Kwa kunipa nafasi, na nimshukuru sana mkurugenzi kwa ufafanuzi huo, na nimshukuru mjumbe wa kamati ya fedha kwa maelezo ambayo alitoa. Kwa maana hiyo, mkurugenzi anataka kuniambia hivi, kifungu hiki kilicholetwa kitakachokuwa kinamtoza mtu yoyote mahali popote atakuwa ni mnunuzi na si mkulima, kwa sababu sheria ya fedha uliyotusomea inasema ni kwa mnunuzi. Na mimi bahati nzuri nina sheria hiyo hapa, ni sheria namba 9 ya fedha na marekebisho yake ya mwaka 2017, marekebisho namba 32 ndiyo inayosema, naomba nikisome kama kilivyo. Inasema amendment of schedule, kifungu cha 32, the schedule to the Principal Act is amended. B inasema by deleting the contents of item 1 and substituting for them the following. Pale ndani anaanza kusema kwenye tebo yake produce sales on buyers. Tuanzie kwanza produce sales on buyers. Kwa hiyo anayetakiwa kulipa ushuru ni mnunuzi, si mfanyabiashara.
Mimi sina shida na sheria iliyotungwa hapo waliotuletea hicho kifungu, kama kitakuwa kinamtoza mnunuzi, lakini hicho kifungu ambacho ametusomea mtaalamu hapo na hamjatutendea haki kutokuileta ile sheria, maana yake kumbukumbu za serikali hazikai midomoni mwa watu. Kumbukumbu za serikali zinakaa kwenye maandishi. Kwa tulitegemea hiyo sheria iwe hapa, tuwe tunaipitia tunaiona. Sasa tutabaki na kumbukumbu za kutoka mdomoni mwa nani? Mwa mjumbe. Kumbe kungekuwa na maandishi tungekuwa tumeiona. Tuone hicho kifungu kinasema tutamtoza mtu yoyote na katika eneo lolote la Mbarali kwa mnunuzi. Hiyo sentensi ilikuwa muhimu sana katika kifungu hicho. Lakini kama itabaki namna hiyo, maana yake tunakwenda kuwatoza watu ambao ni wakulima, sio wanunuzi. Jambo ambalo tunakwenda kutenda kosa la sheria kama alivyoandika hiyo barua nani. Mimi nakubaliana kabisa na hiyo barua aliyoandika katibu nani mkuu. Na kwa maana hiyo nataka kusema hivi, ni kweli tunahitaji kupata mapato, lakini yasiwe mapato ya unyang'anyi. Mimi natoa mfano. Tumekuwa tukisingizia, unajua mapato mapato. Mpaka dakika hii natoa kata yangu. Kata yangu ilipangiwa kukusanya milioni 600. Mpaka dakika hii, yani mpaka tarehe 31 Disemba, nimekusanya jumla ya shilingi milioni 435,854. Ukiipigia asilimia hii ni sawa na asilimia 75.6. Leo niko mwezi wa pili, bado nina miezi mitano. Haya mashaka mashaka ya kwamba hatutafikia lengo, mapato yatapungua, yanapungueje wakati mimi sasa niko asilimia 75 na tunakwenda kuvuna? Na ndio maana ukisoma humu ndani, mimi nimesoma kwenye sehemu fulani mpaka mmetanua vifungu vya bajeti, yani vya mapato na matumizi, ni kwa sababu mapesa yanakuja mengi kuliko tulivyokadiria wapi kule mwanzo. Kwa nini tunatunga sheria? Hata yeye huyo katibu mkuu katuletea kifungu chenye utata. Tunakwenda kumkusanya ushuru kwa nani? Ni kwa mfanyabiashara, yani kwa mnunuzi, ama ni kwa nani? Ni kwa mkulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nachelea kusema naweza nisiipokee taarifa ya kamati yako kwa sababu bado ina mambo inatuficha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kikao kiliwahi kufanyika katani kwangu katika kijiji cha Uturo. Kilifanyika tarehe 7 mwezi wa 6 2024. Wananchi waliojaa pale walihoji swala la ushuru, kwa nini tunatozwa kutoka shambani? Mkurugenzi alikuwa ametembea na sheria, akasema mimi natoza kwa mujibu wa sheria iliyopitishwa na madiwani. Akasoma kile kifungu, basi ikaonekana kwamba si madiwani ndio tulipitisha kile kifungu. Sasa na wasiwasi asije tena kaenda mkurugenzi tena kwa mikutano kule, kwa sababu atakuwa amesaini rubandamo sheria inayosema kwamba inaenda kuwatoza nani mtu yoyote na mahali popote, halafu akasimama tena akasema kwamba sheria ilitungwa na nani? Na madiwani wenu. Kwa hiyo mimi binafsi naondoa shilingi yangu kwenye taarifa yako, kwa sababu bado hii taarifa kwangu mimi haijakaa sawa. Naomba kuwasilisha.
Naungana na Mheshimiwa Kita. Changamoto ambazo tunazipata sisi kwa wananchi juu ya masuala ya ushuru, kutokuwa na ufafanuzi sahihi ni kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukishasema msafirishaji, itakuja ile mwaka jana mwaka juzi kumshika mtu wa bodaboda anaenda pale sokoni kumtoza ushuru kwa gunia moja, sio tani moja kama sheria inavyosema ya mdomo. Mwenyekiti, niseme ukweli usiopingika, tunaungana na wenzetu, tumuite huyo waziri mwenye dhamana ili aweze kutufafanulia hiyo sheria. Mara nyingi tunatumia sheria mkononi, hatutumii sheria ambazo zina maandishi. Mwenyekiti, kila ukiangalia hicho kipengele ambacho mkurugenzi amesoma hapo hatukioni. Mwenyekiti, mimi binafsi na kesho Makonda anakuja kwenye kata yangu, moja ya jambo ambalo itajitokeza pale ni kuuliza habari ya ushuru. Tusimpe mzigo ambao sisi wenyewe tunaweza tukautatua. Mwenyekiti, tuungane kwa pamoja na huyo waziri na huyo katibu kwa ajili ya kuponya wakulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukumbuke kwamba tuna GN 28. Kweli sisi Mbarali kuna nini? Mara GN 28, mara wakulima wetu wadogo wadogo ambao wanajikimu wanaenda kutozwa ushuru ndani ya kata yao. Mwenyekiti, mimi nilikuwa nafikiria wazo la awali kwamba mkulima atozwe ushuru anavyoenda kata jirani au wilaya jirani, lakini kijiji kwa kijiji tuna wasiwasi gani mwenyekiti? Ukija pale sokoni umeshajifungia mazao yote yako mle, mfanya biashara atatoka atalipa, hakuna kitakachopotea. Ukienda Mbeya vijijini utalipa, hakuna kitakachopotea. Kwani tunawayumbisha hawa wananchi mwenyekiti?
Tusiende kuchonganishwa jamani. 25 tunaenda kwenye uchaguzi, 24 tunaenda kwenye uchaguzi. Sio kwa maana kwamba tuchaguliwe kwa ajili ya kulea sheria mbovu. Sisi tuchaguliwe kwa ajili ya kuwakilisha wananchi yale ambayo tunakubaliana nayo na yale ambayo tunaona hayana madhara yoyote. Mwenyekiti, tunaacha kubuni miradi mbalimbali yenye tija. Kuna masuala ya stendi. Pale Igurusi hakuna hata stendi. Kwa nini tusifikirie ni kwa kiasi gani tuweze kuwa na stendi kubwa tuweze kupata mapato? Pale soko la mchele la Mviwata hata ukarabati haupo, tumelitelekeza. Ni mapato yale mwenyekiti. Tunaanza kuwachokonyoa chokonyoa wakulima wadogo ambao wana kelele, ambao wana hoja, ambao wana changamoto zao, wanakosa huduma za msingi, wanalijieni 28 huko wanatakiwa waondoke. Mwenyekiti, mimi kwa kweli naongea kwa hisia kubwa. Sitakubaliana na wewe juu ya swala hili. Mimi niko radhi sasa hivi kuondoka kwenda Igurusi nikapambane na wananchi wangu ambao walinipa ridhaa. Asante mwenyekiti.
Mimi ni shukuru sana Jeshi la Polisi na vyombo vya ulinzi na usalama wilaya Mbarali. Kwa nini mapato kila kata yamekwenda yanapanda? Kubwa ilikuwa ni mashine feki zimetupotezea sana mapato yetu ndani ya halmashauri ya Mbarali. Hilo lazima tukiri kwa pamoja. Kwa hiyo hilo lilozungumza Mheshimiwa Kita, ukienda ukiangalia, mimi nilikuwa naangalia hata kwenye kata yangu. Kwenye kata yangu tuko asilimia sasa kama sio 70 kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi kata yangu naweza nikafika asilimia 160. Lakini ni moja ya kata ambayo iliathirika na mashine feki. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama, wamefanya kazi kubwa sana kututokomezea hizi mashine feki. Na ukumbuke sasa toka huo mwezi wa 7 hakuna ile patrol ambayo ilikuwa inazunguka. Hakuna. Ni ushuru wa hiari, lakini tuko asilimia ngapi? Tuko asilimia kubwa kila kata, mpaka kuna zile kata ambazo kabisa zilikuwa zina mapato madogo kabisa, lakini mpaka saizi ziko juu kweli kweli. Kwa hiyo tulikuwa tunapoteza mapato mengi sana kupitia mashine feki kuliko yale mapato halisi. Basi tuendelee, wajumbe kuchangia. Mimi ni shukuru sana Jeshi la Polisi na vyombo vya ulinzi na usalama wilaya Mbarali. Kwa nini mapato kila kata yamekwenda yanapanda? Kubwa ilikuwa ni mashine feki zimetupotezea sana mapato yetu ndani ya halmashauri ya Mbarali. Hilo lazima tukiri kwa pamoja. Kwa hiyo hilo lilozungumza Mheshimiwa Kita, ukienda ukiangalia, mimi nilikuwa naangalia hata kwenye kata yangu. Kwenye kata yangu tuko asilimia sasa kama sio 70 kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi kata yangu naweza nikafika asilimia 160. Lakini ni moja ya kata ambayo iliathirika na mashine feki. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama, wamefanya kazi kubwa sana kututokomezea hizi mashine feki. Na ukumbuke sasa toka huo mwezi wa 7 hakuna ile patrol ambayo ilikuwa inazunguka. Hakuna. Ni ushuru wa hiari, lakini tuko asilimia ngapi? Tuko asilimia kubwa kila kata, mpaka kuna zile kata ambazo kabisa zilikuwa zina mapato madogo kabisa, lakini mpaka saizi ziko juu kweli kweli. Kwa hiyo tulikuwa tunapoteza mapato mengi sana kupitia mashine feki kuliko yale mapato halisi. Basi tuendelee, wajumbe kuchangia.
Moja ya hoja ambayo imeibuliwa na Mheshimiwa kata ya Igurusi Hawa, Mheshimiwa Hawa Kiwele, kwamba wanatozo wengine kwa maana ya gunia moja amebeba anapeleka mashineni anatozwa. Sasa labda nisome kifungu hiki ambacho kule manake wizarani wao wamekiingiza, yani walikiondoa kile B wakaweka hiki kingine B. Kifungu cha 7(1) A na B vinasema kutakuwa na ushuru wa mazao utakaotozwa na halmashauri kwa, naanza na A, mnunuzi wa mazao pindi anunuapo mazao kutoka kwa muuzaji katika eneo la halmashauri. Kwa hiyo hii A maana yake inahusu kumchaji mnunuzi pale anaponunua mazao eneo lolote la halmashauri au ameenda kijijini popote pale, maana yake anatozwa huo ushuru. Upande wa kwanza huo. Lakini B ni mtu yeyote atakayesafirisha mazao zaidi ya tani moja kutoka eneo lolote la halmashauri. Kwa hiyo unaposafirisha mazao yanayozidi tani moja, ndio maana kwenye ile barua manake amesema chini ya tani moja yasitozwe. Manake inapozidi, inapoanza tani moja na kuendelea, huyu mtu anakadiriwa kwamba huyu mtu sasa hiki sasa si kiwango cha kula tu au nini, manake anatafsiriwa sasa kwamba huyu ni mtu mfanyabiashara. Na ni moja ya hoja ambayo waliibua kina Fulaini Zakayo mahakamani kwenye kesi ile ambayo walikuwa wanapinga sheria ya mwaka 2019 na wakiwa wanapinga kifungu hiki.
Ambacho kimerudishwa tena na wizara kwamba wao walisema sio wafanyabiashara ila wanasafirisha mazao zaidi ya tani moja, kwamba wao kutoza ushuru wanaona haipaswi, lakini mahakama ikaona ni sahihi, wanatakiwa kutoza ushuru. Hiyo tumeiongelea kwa sababu imeisha, japo wanaweza wapo hatihati kukata rufaa mahakama ya rufaa, lakini kwa maana ya maamuzi ya mahakama kuu tayari yameshatoka kwamba tumeruhusiwa sasa kutoza ushuru kwa mtu ambaye anavuka tani moja.
Kuna kauli ambayo amesema mkurugenzi kama kuna mkulima mfanyabiashara. Sheria haijasema kuna mkulima mfanyabiashara, kuna mkulima wa kawaida, haijasema. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka niende kwenye sheria hiyo ndogo. Ukienda kwenye uteuzi wa mawakala, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sikumbuki kama kuna baraza tushakubaliana kama kuna uteuzi wa mawakala. Tuanza tukafanya kuteua mawakala juu ya kukusanya nini? Mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya mawakala ametutia hasara Mheshimiwa Mwenyekiti, wenyewe unafahamu. Tunapoingia udiwani hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuta kuna madeni makubwa ya kutumia mawakala. Na ndio maana tukasema sisi wenyewe tugeuke kukusanya ushuru kata kwa kata. Ndio maana tumepaisha ushuru mpaka kufikia. Kilichotufaisha Mheshimiwa Mwenyekiti ni mashine feki. Ambazo mashine feki kama sisi waheshimiwa madiwani hatuna uzoefu nazo mashine. Wenye uzoefu ni wataalamu. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliunda kikosi kazi cha kushughulikia hizo mashine, lakini hawakuweza kugundua mapema mpaka tukapigwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka nijue sasa hii kibali cha kuteua mawakala nacho tulikubaliana kwa kikao kipi? Lakini baada ya majibu Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa na swali la nyongeza.
Mheshimiwa Chuki, diwani kata Imalilo Songwe. Rasimu tuliyoipeleka, mtakumbuka tulivyojadiliana hapa kabla haijaenda hata mkoani, kipengele cha mwakala kiliondolewa. Nafikiri wote tunakumbuka hilo la kwanza. Lakini kama nilivyosema, hata tunavyokusanya sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kimsingi natumia mawakala. Ninasema tunatumia mawakala kwa sababu ili usiseme anatumia mawakala, unatakiwa wewe mwenyewe mwenye halmashauri, kwa maana ya mkurugenzi na wataalamu wake, ndio tukusanye mapato. Watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, watumishi ngazi ya halmashauri. Hapo ndio nakuwa tumia wakala. Lakini wote ni mashahidi kwenye kata zetu. Niwashukuru sana kamati za maendeleo za kata. Huwa mnawatafuta vijana, mnawahoji baada ya kutoa matangazo, vijana waadilifu, waaminifu, wachapakazi, wenye afya njema. Wale ndio wanaotukusanyia kule. Na ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti, tunarudisha 10% kwenye kata. Ila 10% tunaporudisha, sehemu ya yale malipo tunayorudisha, tunawalipa wale vijana wanaokusanya. Kwa hiyo kimsingi kata ni wakala. Kimsingi wale watu wanatusaidia sisi kukusanya. Sasa uwakala unaoongelewa hapa Mheshimiwa Mwenyekiti ni wa mazingira hayo. Hatusemei uwakala ule ambao tulikuwa labda na akina Chameta, wakina sijui Chara, wakina Muheza, wakina Kodani, sio akina Proper. Hatuongelee hiyo kwa sababu ya mwanzoni wote sisi tunakumbuka. Ukisoma ile mikataba, mtu anashika kata mbili. Anaambiwa kata ya Lugelele utaleta shilingi labda milioni 10 kwa mwezi. Yeye anakusanya milioni 40. Yeye analeta milioni 10 kulingana na mkataba huo. Ndio wakala ambao hapa ulikataliwa. Lakini pia kwa mazingira hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, labda mimi niulize hapa, mtendaji wa kata kule hana posi kwa maana ya kushika posi, yule ni mtumishi wa umma. Mtendaji wa kijiji hana posi kwa maana ameshindwa kukusanya mapato. Wanaokusanya mapato ni wengine. Ndio maana narudia kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapokusanya mapato wote ni mashahidi, tunarudisha kamisheni kwenye kata, tuwalipe wakusanyaji. Kwa hata wale kwa lugha nyingine ni mawakala, ila ni mawakala waliotafutwa na kata. Na bahati nzuri, Mheshimiwa Madiwani, ninyi ndio wenye viti wa kamati za maendeleo za kata, kwa lengo la kuisaidia halmashauri ipate mapato. Tumeondoka kwenye ule wakala ule wa zamani ambao kama alivyotoa mjumbe hoja umetuletea shida, umetuletea hoja za CAG, umetuletea hoja pia za kamati ya laki, kamati ya bunge hesabu za serikali za mitaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha kwa hayo maelezo.
Kupitisha kwenye maeneo ya ambayo sisi labda uelewa wetu uko chini. Hiyo ni kwenye sheria ndogo iliyorudi kwenye uteuzi 10(1) inasema halmashauri itakuwa na mamlaka ya kuteua makampuni iliyosajiliwa kwa mujibu wa sheria kukusanya ushuru kwa mujibu wa sheria ndogo ili mbili anasema mawakala aliyoteuliwa kwa mujibu wa aya ndogo ya 1 atakuwa na wajibu wa kukusanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hayo yalikuwepo itakuwa tupe elimu mapema.
Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hii sheria kama sisi tumeboronga, sisi ndio tunayetunga sheria. Kama alivyorudia hiyo hiyo barua imerudi, kama sisi tumekosea itakuwa hajatueleze mapema. Atupe uelewa wa kutosha ili tuelewe. Kwa hali hii Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unakumbuka tumepita tunavyoomba kula za Chama cha Mapinduzi kwenye CCM tunavyotengeneza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumewaambia wananchi kama ile sheria kweli tulijichanganya, tunakwenda kuirekebisha. Sasa tukirudisha hii sheria ambayo sisi hatujaipitisha, tutakuwa tumejichomekea sana kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme Mheshimiwa Mwenyekiti na wenzangu, waheshimiwa madiwani wenzangu, mimi nachelewa sana kuelewa hii sheria. Kwa hali iliyopo hii, hakuna sababu ya kuwa sisi tuna baraza la kutunga sheria. Ni afadhali tukawaachia wao, sisi tukaungana na wananchi wetu turudi kufanya shughuli zetu za kawaida. Asanteni Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe utabaki hapa na makamu wako muendelee kuzipitisha hizi sheria.
Mheshimiwa, mimi nakuja tena na mashaka. Kama tuliongea humu ndani, tulikubaliana ndani ya kikao sheria ndogo iwe 1 2 3. Sasa kama kuna mwingine ana dhamana ya kubadilisha sheria ndogo ya mheshimiwa madiwani, basi tulikuwa tunamuomba aje atubadilishie hiyo sheria tukiwepo wenyewe, kwa sababu tulikubaliana kwenye kikao sio haya yaliyoletwa ni mengine. Kama kuna maamuzi baadhi ya madiwani lingine inaweza likaamua hili, basi sisi hatuna haja ya kuwa madiwani, bora tuache tu diwani wafanye kazi wao wataalamu, hiyo itasaidia. Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi hiyo. Sisi tuweza kuendelea na baraza kama hili, kama watu wapanga sheria wanakuwa wamo mbili, hatutaweza kuendelea na baraza. Nashukuru mwenyekiti.
Pitisha mwenyekiti mwenyewe.
Utaratibu unakuwa kama wajumbe wameamua kuondoka, kama wajumbe tulibaki ni watatu katika wajumbe 27, si ndio? Na maana hata ukigawanya ina maana wajumbe wengi naona kama wamechoropoka. Sasa tupe kisheria kwamba sisi wenyewe tunaweza tukaendelea au tunaweza kufanyaje kisheria. Sasa tunaomba utupe mwongozo.
Kabisa swala ambalo manake hiki kilichotokea kitafanya manake kikao kiahirishwe, kwa sababu kwanza manake akidi haitakuwa imetimia, tayari wajumbe watakuwa wameondoka. Kwa hiyo itafanya manake kikao kiahirishwe.
Basi.
Jamani, utulivu kidogo.
Niseme kwa uwepo wetu wote tunatambua kila mtu uwepo wake hapa. Nafikiri hili lililotokea kila mtu ameliona. Sasa siwezi mimi kulizungumzia sana, lakini sababu kubwa ya hawa madiwani kususia hichi kikao ni kulingana na mabadiliko ya zile sheria, kwamba kile walichokitunga na kile kilichorudi kimekuwa tofauti. Sasa mimi kama mwenyekiti niombe tupate ufafanuzi zaidi juu ya hizi sheria ambazo tunatunga madiwani, kwa maana halisi inaweza kutuletea mkanganyiko kati ya sisi viongozi tunaoongoza hawa madiwani pamoja na madiwani wenyewe kwa wananchi wao. Kwa kama tunaweza tukapata wanasheria wa kutoka TAMISEMI wakaja kujaribu kutupa elimu juu ya hili, inaweza ikawa ina afya zaidi.
Kuliko hili lililotokea. Kwa hiyo niseme jamani, tunaahirisha sasa hichi, tunaahirisha kikao tu ambacho si rasmi. Tunakiahirisha tukaendelee tu kula kwenda kwenye mihangaiko mingine. Asanteni jamani.